الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya nahwu, kitabu an-nahwu al-wadih fi qawaid al-lugha al-arabiyya الجزء الثاني, tulifikia موضوع أنواع الإعراب. أنواع الإعراب. Moja kwa moja tutaingia katika amthila, mfano ambao ametaja waandishi rahimahumullah katika kikundi cha kwanza cha sentensi: at-ta'iru yahumu, al-ma'u 'adhbun, al-hisanu jamihun. Pili, ra'aytu at-ta'ira yahumu, sharibtu al-ma'a 'adhban, dhallala al-farisu al-hisana. Tatu, نظرت إلى الطائر يحوم، يعيش السمك في الماء، نزل الفارس عن الحصان. Pande wa pili, يقود علي المصباح، تزحف الجنود، تورق الأشجار. Chofuata, لن يقود علي المصباح، لن تزحف الجنود، لن تورق الأشجار. شفواتا، لم يوقد علي المصباح، لم يزحف جندي، لم تورق شجرة. Baada ya kutaja mifano iliyotajwa, tutaingia katika maelezo kwenye bahthi hii ili tufahamu kile kinachokusudiwa katika mifano iliyotajwa hapo juu. Qala, maana ni wawili walioandika kitabu hiki. At-ta'iru wal-ma'u wal-hisanu fi amthilati al-qism al-awwal. Ukiangalia at-ta'ir, al-ma', al-hisan katika mifano ya kile kigawanyo cha kwanza, kulluha asma, yote ni majina. وهي في الأمثلة الثالثة الأولى منه، وهي في الأمثلة الثالثة الأولى منه مرفوعة لأنها مبتدآت. Na ukiangalia katika mifano ile mitatu ya mwanzo, katika hii mifano hapa utakuta kuwa at-ta'iru, al-ma'u, al-hisanu zote hizi ni marfua, kuna dhamma mwisho, alama ya rafa dhamma hapo mwisho, kwa sababu zote hizi ni mubtada. At-ta'iru yahumu, at-ta'iru nini? Ni mubtada, na mubtada tulieleza huko nyuma. Al-ma'u ni mubtada, al-hisanu ni mubtada, ndio maana zikawa ni marfua. والذي يدل على رفعها وجود الضمة في آخر كل منها، na alama ya kuwa ni marfua at-ta'ir wal-ma'u wal-hisan ni kule kupatikana dhamma mwisho wa kila moja katika majina haya. At-ta'iru, al-ma'u, al-hisan, zote kuna nini? Dhamma mwisho. وفي الأمثلة الثلاثة الثانية منصوبة لأن كل منها مفعول به. Tukiangalia katika mifano mitatu inayofuata katika kigawanyo cha pili, Raaitu at-ta'ira yahumu, tuona ile ile ta'ir iliyokuwa na dhamma kabla yapo, sasa imekuwa na nini? Na fatha, imekuwa mansub. Sharibtu al-ma'a 'adhban, dhallala al-farisu al-hisana, zote ni mansub kwa sababu kila mmojawapo katika haya majina katika sentensi hizi ni maf'ulun bihi, mtendewa. Walladhi yadullu ala nasbiha, na kile kinachotuonyesha kuwa ni mansub, wujudu alfatha fi akhir kulli minha, kule kuwa na fatha katika mwisho wa kila neno katika majina haya tuliyotaja. Raaitu at-ta'ira, sharibtu al-ma'a, dhallala al-farisu al-hisana. Maana fatha hizo. وفي الأمثلة الثلاثة الثالثة مجرورة لأن كل منها مسبوق بحرف جر. Na ukiangalia katika mifano mitatu katika kile kigawanyo cha tatu au kifungu cha tatu utaona ni majrura. Nadhartu ila at-ta'iri yahumu, يعيش السمك في الماء، نزل الفارس عن الحصان. Ukitizama utakuta kila mmoja katika haya majina ni majrur kwa sababu limetanguliwa na harf katika huruf aljar. Walladhi yadullu ala jarriha, na ile inayotujulisha kuwa ni majrur, wujudu alkasra fi akhir kulli minha, kupatikana kasra katika mwisho wa kila jina katika majina tuliyotaja hapa. Nadhartu ila at-ta'iri yahumu, at-ta'iri ina kasra mwisho, tukajua ni majrur. Yaishu as-samaku fil ma'i, tumeona kasra katika ma, tukajua ni majrur. Nazala al-farisu 'anil hisani, tukaona kasra katika hisan, tukajua ni majrur. وبذا نرى هذه الأسماء قد تغيرت أواخرها من الرفع إلى النصب ثم إلى الجر، وإذن فلا بد أن تكون ماذا؟ معربة. Umeona hapo? Ukitizama vizuri utakuta majina haya yamebadilika mwisho wake. Ilikuwa ni rafa mwanzo, kisha ikaja nasb pili, kisha ikaja jar tatu. Hii ni dalili ya wazi kuwa haya majina yaliyotajwa hapa ni mu'raba, sio mabni, sio mabniya, ni mu'raba. Fahamu? Sababu lau kama ingelikuwa kalimati hizi ni mabniya, ingelikuwa hazibadiliki mwisho wake ile haraka. Tumeelewana hapa? Tayeb. Twende kwenye mifano ya upande wa pili. Walkalimatu yuqidu watazhafu waturiqu fi amthilati alqism athani. Na haya maneno yuqidu, tazhafu, turiqu katika mifano hii ya kigawanyo hiki cha pili upande wa pili, af'alun mudari'a, zote ni fi'l mudari', vitendo ambavyo vyafanyika wakati huu unapozungumza. وهي في الأمثلة الثلاثة الأولى من هذا القسم مرفوعة. Na ukitizama katika mifano ya kwanza mitatu katika kile kigawanyo cha kwanza cha sentensi hapa utakuta ni marfua likhuluwiha min an-nawasib wal jawazim, kwa sababu haikutanguliwa na nawasib, na ni vile ambavyo husababisha kuwa mansub iwe na fatha ama alama yoyote ambayo ni badala ya fatha, wal jawazim, na pia hakuna vile ambavyo husababisha kitendo hiki cha mudhari kuwa na nini, na sukun au na jazm, kile kinachokuja badala ya sukun. والذي يدل على رفعها وجود الضمة Fi akhir kulli minha, na alama ya kuonyesha kuwa ni marfu' ni kule kupatikana dhamma katika mwisho wa kila neno. Yuqidu, tazhafu, turiqu, kwa sababu haikutanguliwa nyuma na kisababishi cha iwe na fatha ama na kisababishi au iwe ni mansub, wala kisababishi cha kufanya iwe ni majzum, ikabakia katika nini? Rafa, katika dhamma, katika mfano wake, na kile kinachokuja badala ya dhamma kama tutakavyokuja kujua mbeleni insha Allah. وفي الأمثلة الثلاثة الثانية منه منصوبة لدخول لن عليها. Tizama katika mifano mitatu inayofuata: lan yaquda, lan tazhafa, lan turiqa. Kwa sababu ya kuingia lan zikawa zote nini? Ni mansuba. Walladhi yadullu ala nasbiha, kitu gani kitakachokutujulisha sisi kuwa ni mansuba? Wujudu alfatha fi akhir kulli minha, kupatikana fatha katika mwisho wa kila neno hapa. Tizama, lan yuqada, lan tazhafa, lan turiqa, kuna fatha mwisho. وفي الأمثلة الثلاثة الأخيرة مجزومة. Na ukiangalia mifano mitatu ya mwisho, lam yuqad, lam yazhaf, lam turiq, zote kuna nini? Kuna sukun mwisho. Wa alaykum salam. Kwa hivyo ni majzuma lidukhuli adat aljazm alaiha, kwa sababu kumeingia hapa adatul jazmi, kile kinachosababisha ile fi'l mudari' iwe ni majzumu kimepatikana. Walladhi yadullu ala jazmiha wujudu sukun fi akhiriha, na kile ambacho chatujulisha sisi kuwa ni majzum ni kupatikana sukun pale mwisho, kuna ile sakna iko pale mwisho. Wabidha nara anna hadhihi al-af'al qad taghayyarat awakhiruha min ar-raf'i ila an-nasb thumma ila al-jazm, wa idhan la budda an takuna madha mu'raba. Na hapa tuona kuwa imebadilika kutoka katika rafa ambao hapa alama yake ni dhamma, ikaja katika nasb ilivyoingia adat min adawati an-nasb ikawa na fatha, kisha ikaja katika hali ya jazm ikawa na sukun katika hizi sentence au huu mfano tuliotolewa hapa. Hii ikatuonyesha wazi kule kubadilika kwake kule mwisho kuwa ni mu'raba wala sio nini, sio mabniya. Umeeleweka mpaka hapo? Alqawaid. الأحوال التي تعتري أواخر الكلمات المعربة أربع. Hali ambazo huchipuka katika mwisho wa maneno ambayo ni mu'raba. Nikisema maneno ni mu'raba naeleweka, bimaana yale ambayo yakubali kubadilika mwisho wake. Ni hali ngapi? Nne. Wa hiya ar-raf'u wan-nasbu wal-jarru wal-jazmu, wa tusamma anwa' al-i'rab. Na hizi raf', nasb, jar, jazm zaitwa aina za i'rab, aina za i'rab. Kwa nini hatukuita raf' dhamma, nasb tukaita fatha, jar tukaita kasra, jazm tukaita sukun? Kwa sababu kwa kweli hizo ndio alama za asli. Alama ya nasb asli yake ni fatha, alama ya raf' asli yake ni dhamma, alama ya jar asli yake ni kasra, alama ya jazm asli yake ni sukun. Lakini kuna vitu huja badala yake, kuna vitu huja badala yake. Sasa vyote vile hukusanywa katika jina arrafu, dhamma na kinachokuja badala yake, an-nasbu, fatha na kinachokuja badala yake, vote vingia katika nini? Nasb. Aljarru kasra na vinavyoingia badala yake, na aljazmu ni sukun na vinavyokuja badala yake. Hayo tutakuja kuyajua mbele biidhnillah. Alamatu al-i'rab al-asliyatu arba'un, haya niliyotaja sasa hivi. Alama za i'rab ambazo ndio asl ni nne.
Kuna ahwal na alamat. Ahwal tumesema ni nne: rafa, nasb, jar na jazm. Sasa tukizungumzia alama sasa, asli yake alama ni ngapi? Ni nne pia. Wa hiya dhammatu wal fathatu wal kasratu was-sukun kama tulivyotaja. Wayanubu anha alamatun ukhra tudhkaru fi mawadhi'iha, na kuna alama nyingine zinazokuja niaba ya hizi tulizozitaja. Alama hizo zitatajwa mahala pake, ikifika wakati wake tutakuja kuzungumzia. Bado hatujafikia kuzungumzia, inshallah tukifika tutazungumzia biidhnillah taala. Qala ar-raf'u wan-nasbu yashtarikani fil asma'i wal af'al. Ukichunguza vizuri utakuta kuwa katika majina na katika vitendo rafa' na nasb zote mbili hizi zaingia katika majina na katika vitendo, asma na af'al. Wal jarru yahtassu bil asma, na jar ni hasa kwa majina peke yake, kama yahtassu aljazmu bil af'al, kama vile jazm ni hasa kwenye fi'li. Kwa hivyo haiwezekani kwa jar kuingia katika af'al. Kwa hivyo katika alama za asma ni kupatikana nini? Jar. Ikiwa jar moja kwa moja ishakuwa ni, ikiwa ni majrur moja kwa moja ishakuwa nini? Ni jina. Na jazm haiingii katika majina bali yaingia katika nini? Vitendo. Tumeelewana? Tayeb. Tuchukue namudhaj ya i'rab moja ili itusaidie katika kufahamu haya tuliyosoma. Yashtaddu al-harru fi as-sayf. Sentensi yashtaddu al-harru fi as-sayf. Yashtaddu fi'lun mudari'un marfu'un bidhamma. Al-harr fa'il marfu'un bidhamma. Na fi ni harfu jar mabni ala sukun, kwa sababu tumezungumza kwa hurufu zote nini? Ni mabni. الصيف مجرور بفي وعلامة جره الكسرة في الصيف. Kwa namna hii ndio utakuwa ukifanya nini i'rab ya hizi sentensi zinazokuja. Na ukitizama utakuwa katika i'rab hapa kuna vitu vimeongezeka ambavyo i'rab ni kitabu cha kwanza kuwa hatuvitaji. Sababu kila tukisonga mbele inshallah kuna mambo yatazidi kulingana na anavyopanda polepole mwanafunzi katika kuifahamu hii ilmu. Na kama ninavyogusia kila siku kuwa ilmu ya nahwu kwa kweli yahitaji kweli mtu afanye bidii kuifahamu, lakini sio ngumu kiasi cha vile watu wanavyosema. Kwa sababu gani huwa ngumu? Niliwaambia, kwa sababu ya sisi walimu tunapowasomesha wanafunzi huwatajia mambo makubwa kabla ya wakati wake. Alqasd alqasda tablughu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.